Let them people go.
Waachilie katika jina la Yesu Kristo, achilia hao watu waondoke,
Let me people go.
waachilie watu wangu waende.
Is that right?
Je, ni sawa?
Amen. To go to the scripture,
Amina. Hebu sasa tuende maandiko.
St. Luke chapter 12, verse 1, speak Swahili.
Luka Mtakatifu 12:1, nasoma katika Kiswahili. Praise God, hallelujah. Glory to Jesus. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki.
Repeat again sentence.
Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
To go scripture, Revelation chapter 2, verse 21 and verse 23. Speak Swahili.
Ufunuo 1, Ufunuo 2
Verse 21 and verse 23.
kifungu cha 21, 22 hadi 23.
Okay, speak Swahili.
Amen. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ufunuo 2:21. Amen. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake.
And verse 23.
Mstari wa 23. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake.
God bless your reading the word.
Mungu aongeze baraka kusoma kwa neno lake.
You may be seated for the word.
Ketini kwa muda.
Title:
Kichwa cha somo:
Church is a bride.
Kanisa ni bibi harusi.
Subject:
Somo:
What is fornication?
Uzinzi ni nini?
What is fornication?
Uzinzi ni nini?
Inspiration.
Ama ukahaba ni nini?
Yes.
Uvuvio.
Inspiration. It is like a woman living unto her husband.
Uvuvio ni mwanamke anayeishi asiye mwaminifu kwa mume wake.
It is like a woman living untrue to her husband.
Ni mwanamke asiyeishi mwaminifu kwa mumewe.
Amen. God bless you, church. God bless you, bride.
Mungu abariki kanisa, Mungu abariki bibi harusi.
I am happy this morning.
Na asubuhi ya leo.
Not to start this day.
Sio kwanza tu siku hii.
Tunaanza ujumbe hivyo.
Amen.
Now this great church, great woman.
Sasa kanisa hili kuu, mwanamke huyu.
Now remember, she is ill-formed woman.
Sasa huyu ni mwanamke.
Katika ujumbe ule wa kwa nini sisi wa madhehebu? Why are not denomination?
Aha.
Paragraph 34.
Kwa nini sisi si madhehebu? Kifungu cha 34.
Read it again, sentence. Now this great church, great woman. Now remember, she is ill-formed woman.
Sasa amen.
Ni kanisa kubwa.
Paragraph
34. Okay.
Praise God. Hallelujah. Sasa kanisa hili kuu, mwanamke huyu mkuu.
And if woman respects the church,
Sasa kumbukeni, yeye ana sifa mbaya na Mwanamke anawakilisha kanisa
And Christ's church is a bride,
na kanisa la Kristo ni bibi harusi,
a holy bride.
Bibi harusi takatifu.
Then there is a holy woman.
Basi hapa yuko mwanamke mchafu,
Then it won't have to be a whole.
huyo hana budi kuwa ni mchafu,
Pretend to be bride see.
anayejifanya kwamba ni bibi harusi. Unaona
Now, and what does she do?
sasa yeye anafanya nini?
She sits upon,
Anaketi juu ya
or to be above men,
ama kuwa juu ya, maana yake ni kuwa na mamlaka juu ya,
to have the governing over many waters.
kuwa na mamlaka juu ya maji mengi.
In other words, she got power over all the nation
Kwa maneno mengine, yeye ana mamlaka juu ya mataifa yote na lugha.
and the tongue and the people. She is great person.
Watu.
This woman is.
Yeye ni mtu mkuu, mwanamke huyu ni mkuu.
This correct.
Hii ni kweli,
This is correct.
hii ni sahihi.
Kuna makanisa haya, kuna makanisa haya, kuna kanisa la Kristo ambalo linaitwa bibi harusi. Jema barikiwe. Nataka nizungumze hii lugha mwelewe vizuri wapendwa. Kuna makanisa haya mawili tu. Kanisa moja linaitwa bibi, alafu ile kanisa lingine linaitwa nini? Hebe, ile kanisa linaitwa ni mwanamke mchafu. Jina la Bwana barikiwe, ambaye anaitwa kahaba, ambaye yupo katika Ufunuo 17 mstari wa 5, na hapa tunasoma Ufunuo 2 mstari ule wa 21.
Amen.
Nimempa muda atubie uzinzi wake, uzinzi wa kiroho.
Haleluya.
Nilikuwa na tulisoma andiko pale linalosema hivi, jina la Bwana barikiwe. Yesu alipo mkutano wa Bwana Yesu walikusanyika maelfu na maelfu ya watu, si ndio tulivyosoma jamani wapendwa? Tulivyosoma pale, Yesu kabla hajahubiri kitu chochote kwa wanafunzi wake, anawakemea wanafunzi wake, anawaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Yesu anawaambia jilindeni na chachu ya nini? Mafarisayo yalikuwa ni madhehebu, yalikuwa madhehebu ya Mafarisayo na Masadukayo, kama ambavyo leo kuna madhehebu 1200 na ngapi sijui, na katika orodha yamefika makanisa. Jina la Bwana libarikiwe. 1200. Yesu neno lile lile alilolinena liko hai leo hii. Hiyo chachu inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Chachu ni nini? Tunataka tuzungumze maana ya chachu. Hebu kipikwe chakula katika mazingira machafu, sawa? Hebu mwambie mama siku moja kama ni ndizi asikwaruze, achemshe, aweke mafuta hivyo hivyo, kitunguu hivyo hivyo, na uchafu hivyo hivyo na nini, asifanye kitu chochote, asisugue. Nyama akilete bandika hivyo hivyo, nyanya katia na uchafu wa sokoni hivyo hivyo, kila kitu hivyo hivyo, kile chakula kile kimefika tu tumboni, unaanza kusikia tumbo linaanza kufanya nini? Good.
Amen.
Tumbo linaanza kuguruma. Nasema hii jamani, hii ni hatari, imeingia kwenye mwili wa nani? Sasa nataka kuwapa somo lililo rahisi, maana tukizungumza tu uzinzi wa kiroho utanipata. Jina la Bwana barikiwe. Somo lililo rahisi, chachu ya Mafarisayo. Chachu ni kwa nini inaitwa chachu? Hiyo ni chachu, ikiingia kwa, ukisikiliza, ikiingia kwenye tumbo lako la kiroho lazima ilete mavurugu mengi, lazima ilie kururu, lazima ilie ilete kururu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa kanisa hapa linafanya uzinzi na mwanamke kahaba ambaye ni mzinzi kiroho. Maana uzinzi kiroho ni nini? Anachukua andiko, anajiingiza naye ni wa kiroho, lakini tabia zake zinamkataa.
Amina.
Tabia zake zinafanya nini?
Zinamkataa.
Maisha yake anafanya nini?
Zinamkataa.
Anachoishi ni kingine na neno linaishi kingine. Kumbe neno linakuwa ni mwavuli wa kumfunika ili aishi, atembee, ili apate anachokitaka hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
You get it?
Nalipata.
Unalipata?
Yes sir.
Tunataka tuzungumze what is fornication?
Uzinzi ni nini?
Ndio kitu tunachotaka tukizungumze kusikia leo. Paragraph 35. Now whom the king of the earth have committed fornication.
Sasa ambao wafalme wa nchi wamezini naye.
Paragraph 35.
Kifungu cha 35.
For king of the earth have committed fornication.
Kwa kuwa wafalme wa nchi wamezini naye,
Rich men, great men have.
matajiri, watu wakuu wamezini naye.
How would you commit?
Ungewezaje kufanya nini?
How would a king commit
Mfalme angewezaje kuzini na kanisa?
fornication with the church?
Mfalme angewezaje kuzini na kanisa?
It is spiritual fornication.
Ni uzinzi wa kiroho.
It is spiritual fornication.
Ni uzinzi wa kiroho.
Spiritual, what is fornication? It is. Well,
Uzinzi kiroho ni kitu gani?
It is like woman living untrue to her husband.
Ni kama vile mwanamke anaishi bila uaminifu kwa mwanaume.
Na wanawake wengi nimeona katikati ya maisha yangu ni wengi sana, katika 100 utampata mmoja anaishi mwema, mwaminifu kwa mume wake, anamdanganya kwa maneno malaini, huku ana wanaume wengi mene mene. Nimeona wengi mno, na kila kijiji kina hawa wanawake, kila kijiji, kila mtaa una hawa wanawake ambao wanamdanganya mume huku ana wanaume wengine, na makanisa ni hivyo hivyo.
Hakika. Yeah. Oh, praise God.
Haleluya!
Amen.
Wewe utafanyaje kazi Dar es Salaam? Umwache mwanamke Kilimanjaro, atarajia ni mke wako. Vinasema mtu ataachana na baba yake, ataachana na mama yake, ataambatana na mkewe. Huwezi kuachana na mke sekunde moja. Oh.
Praise God. Kabla, kabla, kabla.
Unapanga Moshi, mke anakaa Boma. Mama unamwachia nani?
Hallelujah.
Boma unamwachia nani? Na mke unayemwacha mume Moshi, unamwachia mume nani Moshi?
Ehe.
Jina Baba ikiwe. Huu ni uzinzi wa kimwili na pia ni uzinzi wa kiroho.
Yes, sir.
Ndio maana kuna watoto wengi sana wa haramu.
Yeah.
Ni mwanamke ambaye anaishi bila uaminifu kwa mumewe. Ni kanisa ambalo linaishi bila uaminifu kwa Kristo.
Amen.
Yaani kanisa ambalo halishiki ahadi zake, kama ambavyo kuna mwanamke ambaye sio mwaminifu kwa mumewe. Siku amepata kitita cha hela, yeye mume wangu mpendwa, atamwosha na miguu. Siku ana nataka maji ya kunywa bombani, hujui chakula, kwani mikono huna ukapiki? Lakini siku ana hela ataoshwa nini? Hawapo hawa, hawapo.
Hapo.
Ilivyo kimwili, mwanamke ambaye si mwaminifu kwa mumewe, maneno yale yanapaswa yawe ndiyo ndiyo, this correct, hapana hapana, yazidio ni yule mwovu.
There is
Sasa kama ana ile chachu ya Mafarisayo, mpetipeti tu, ukiona hali inakwenda kwapo, terekezea hapo. Jina la Bwana barikiwe. Ukiona ana shangingi ana nini, vitoto vyake sukumia hapo, wewe songa zako nini, hawapo hawa.
Hapo.
Mali analipo, mama anamwambia, mama mkwe anamwambia binti wangu, ukipata shida huko bado hapa sisi tunakupenda, ni mtoto wetu. Hawa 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 hawa,
Hey, hey, hallelujah.
kila alicho na mtoto wake anamwoteshea. Jina la Bwana barikiwe.
Hallelujah.
Mwanamke anaishi bila uaminifu kwa mumewe, ndivyo kanisa ambalo haliishi kwa uaminifu kwa Ngurumo Saba.
Amen.
Sawa, si liaminifu kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana barikiwe. Si liaminifu darasani about of sita. Jina la Bwana barikiwe. Hili ni kanisa lizinzi. Hili ni kanisa linini? Jina la Bwana barikiwe. Tukio watu umeanza. Hakuna kitu cha kusema zaidi ya kitu hiki. Nabii asema ukitaka kuelewa saa, kuelewa wakati, majira, Brother Branham preach the message That woman Jezebel.
Amen.
Alihubiri ujumbe, tazama mwanamke Yezebeli. Kutaka kuelewa majira, kutaka kuelewa Sodoma, tazama mwanamke Yezebeli anaenda nusu uchi, amevaa suruali, anaenda huko njiani amejipodoa, ana mafuta ya kuwavutia wanaume. Tazama, hiyo ndiyo Sodoma yenyewe,
Kweli kweli.
si chache. Alafu Jumapili atabeba Biblia kubwa, ataenda kwenye kwaya, ataimba huku amevaa suruali, huku ana hatatoka kule, hata kuja mwingine amevaa suruali, hata panda mimbarani atoke. Huyu ni mwanamke asiye mwaminifu kwa Kristo, anafanya uzinzi wa kiroho. You see, church? Give me Lord a word of praise.
Patia Bwana makofi ya sifa.
Okay.
Sema.
And in this church,
Na kanisa hili
then is patterned to be the bride of Christ,
limefananishwa na bibi harusi wa Kristo,
which is committing fornication with the king of the world,
huku likifanya uzinzi na wafalme wa nchi
with unclean living, unclean position.
kwa maisha yake machafu, kazi yake chafu.
Oh, it is deep and it is rich. I just love the world. No or not?
Lina kilo, lina kilindi na linakolea. Mimi ninalipenda tu neno.
Is that true?
Sasa angalia.
Kwa hiyo kanisa linafanya uzinzi na wafalme, linafanya uzinzi na kila kitu. Maana uzinzi ni nini? Jehova ibarikiwe. Mimi najulikana ni kanisa fulani. Wewe Bwana utakuwa mtu wetu, wewe Bwana tutambulishe huko. Sikiliza. Mungu siku zote aliita tutoke. Yaani kila siku Mungu anaita kutoka kwingine. Kila taifa lilipokuja likatembea ukafika umbali, wakaanzisha jambo fulani, Mungu aliita kutoka. Na wale waliotoka kama alivyoanza na Paulo, baada ya Paulo kuondoka wakaanza jambo fulani, Mungu akaita tutoke, wakapanda Smyrna, wakaja akaja Ireneo. Baada ya Ireneo wakaanzisha jambo fulani, Mungu akaita kutoka, wakaja Pergamo wakaanzisha jambo fulani, Mungu akawaacha, akaita kutoka kwingine. Kila mara amekuwa akiita kutoka, na leo Mungu anaita kufanya nini? Kutoka. Toka kwenye kanuni zao zote. Ndio maana Isaya alisema, mtaniruhusu nisome Biblia. Take your Bible, Isaiah chapter 28 verse pale anaposema meza zote zimejaa nini? Tuendelee tuache? Tumpe shetani dozi yake. Wacha tuhubiri kama kesho hatujui kwamba tutahubiri tena. Si ndio? Isaya 28. Mstari ule wa 8. Andikeni nyie mlio na maswali mlioko kwenye mtandao, ili Biblia iwe majibu ya maswali yenu. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Hatafundisha nani maarifa? Hatafahamisha nani habari hii? Jinsi wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini. Kwa maana ni amri juu ya amri. Kila kanisa ni amri. Kwetu kama uendi hivi sisi hatukutambui, si ndio? Kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. La bali kwa midomo ya wageni na lugha nyingine nitasema na watu hawa ambao waliwaambia, hii ndio raha yenu, na mpeni raha yeye aliyechoka, na huko ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia, kwa sababu neno la Bwana kwao litakuwa hivi, ni amri juu ya amri. Ukiwa wa amri na Mungu anakuwa kwako wa amri. Jesus said, Lord, free, free, free.
Yesu ameniweka huru, huru kweli.
Mungu anakuweka nini? Unakwenda mahali unakuwa unaishi kwa amri. Ukiamini ngurumo saba tunakutenga. Ukiamini Roho Mtakatifu tunafanya nini?
Tengwa. Tengwa.
Ukifuata walokole tunafanya nini?
Tunakutenga.
Ukinitenga ndio amenitenga, sio Mungu amenitenga.
Hallelujah. Glory.
Mwanadamu akinitenga ni yeye amenifanya nini? Sio Mungu amenitenga.
Hey, glory.
Kwa hiyo siogopi neno la mwanadamu. Alafu akinitenga na akikutega na kuambiaje? Ukifa sikuziki. Kwani ukizika ndio, hebu nikuulize, ukizika ndio ibada au ukizika ndio Mungu? Ukizika ndio ufufuo? Mbona wote wamezika? Sijaona mchungaji wote hata mmoja alipo. Bora Branham walifufuka watano. Mungu kuthibitisha alikuwa nabii. Si ndio? Bora Yesu alifufuka watatu.
Nani basi amezika akafufua basi? Eti unanitisha usipokuja sifanye nini? Sikuziki. Alafu ukienda huko, ukiingia huko ndani unafuata kanuni yetu. Ukija kwenye nyumba yako na sheria nyumbani kwako bwana Khalid. Nikija kwako naona sheria nyumbani kwako bwana. Usizuru sheria ya uhuru wa nyumbani kwa nani? Kwa hiyo amekuja kanisani kwangu, usizuru kanisa langu. Mimi waliniomba kaniambia tunataka uwe mchungaji. Nasema hapa sio nazungumza naota. Na wenye kuniambia hawa hapa. Nikasema nitasema kile Mungu asee Na ninasema Mungu asee Hey, what?
Macho. Macho.
Fornication.
Uzinzi ni nini?
Uzinzi wa kiroho ni mbaya, kushika neno na kiu na unaishi kilimwengu. Wewe ni mzinzi kiroho.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Bwana uache kiroho alafu uishi kilimwengu. Mungu atakupenda kwa sababu utakuwa umechagua njia iliyo nini?
Sahihi.
Brother, tulikuwa nataka kujenga mwili fulani hapa. Paragraph 39. Kwenye ujumbe huo huo wa kwa nini sisi sio madhehebu. Nataka kujenga mwili wa Kristo alafu nataka niende mahali fulani cha. Alafu nitarudi huko. Brother Branham said, did you notice Rebecca?
Branham anasema, Je, nitambua Rebeka?
When Eliezer found here,
Wakati Elieza alipokutana naye,
it was in evening time,
ulikuwa ni wakati wa jioni,
and she wanted the camel.
Na alikuwa akichunga alikuwa akionyesha ngamia.
Kasi Eliezer said,
Pale Elieza alisema,
if the damsel that come and water this camel,
kama msichana anayekuja atamnywesha ngamia huyu,
that will be the end give me a drink,
basi atakuwa ndiye na kunipa maji nini,
that will be the one that you have chosen, Lord,
huyo ndiye ambaye umemchagua Bwana,
to be the bride of your servant Isaac.
Kuwa bibi harusi wa mtumishi wako Isaka.
And while he was yet in prayer, Rebecca come and
Na hapo alipokuwa katika maombi, Rebeka akaja na kuchota
drawed water and giving him a drink,
maji, kisha akampa maji anywe,
and water the camel.
Halafu akanywesha na maji ngamia.
Notice the camel was a beast,
Angalia, ngamia alikuwa ni mnyama,
and that is the same beast that she was watering
na mnyama huyo huyo aliyekuwa akimnywesha
was the one who back here to be bride Isaac.
Aliyekuwa akimnywesha maji ndiye aliyempeleka kwa bwana harusi wake Isaka.
Hilo hilo Eliezer alikuwa kwenye maombi, na alipokuwa kwenye maombi alikuwa akiomba msichana atakayekuja anyeshe ngamia maji, alafu nimwambie anipe maji, nimwambie anipe nini? Maji. Anaambia kunywa bwana wangu, na ngamia wako nitawaonyesha. Na ngamia anakunywa pipa nzima la maji, na walikuwa ngamia zaidi ya watano. My God, walikuwa watu 10, zilikuwa ngamia 10. Jina la Bwana libarikiwe. Ngamia Rebeka alikuwa mweupe, alikuwa sijui tuite nini, nyanya iliyoiva zaidi. Kunyesha ngamia 10 maji ilikuwa kazi.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Akamaliza akanyesha. Alipomaliza Eliezer akapiga magoti chini, akamuuliza, je, ipo nyumba, iko sehemu katika nyumba ya babako? Akamwambia tena ipo. Akachukua pete, akachukua azama, akamvalisha. Rebeka alivalishwa pete kwenye kisima, na leo mwaminio anapaswa avalishwe pete kwenye kisima cha neno, mahali alikokutana na Bwana ambaye ni Eliezer wa Malaki 4. Ndio swala la kwenda nyumbani lianze. Ndio swala la kwenda nyumbani lifanye nini? Ndio tabia ya kwenda kutambua wazazi ifanye nini?
Ifuate.
Ndio ushirika ufanye nini? Ndio zawadi zifanye nini? Ndio mahari yafanye nini? Na kama hatufanyi hivyo, tunafanya uzinzi wa kiroho. Lazima tuseme neno linavyosema.
Ngamia huyo aliyemnyesha Rebeka. Listen to this. Ngamia huyo huyo ndiye aliyempanda akampeleka kwa Isaka. You see, church? Ngamia huyo huyo tunaimba wimbo ngamia aliyemnyesha
Rebeka, Rebeka ndiye aliyembeba mpaka kwa Isaka. Oh, ngamia, ngamia aliyemnywesha Rebeka, Rebeka, huyo ndiye aliyembeba mpaka kwa Isaka. Oh, ngamia aliyemnywesha huyo Rebeka, huyo ndiye aliyembeba mpaka kwa Isaka.
Rebeka, Rebeka ndiye aliyembeba mpaka kwa Isaka. Stop bride. So together.
Tuko pamoja.
And today, the power of the Holy Ghost that the church is watering and worshiping
Leo nguvu za Roho Mtakatifu na siku hizi nguvu za Roho Mtakatifu ambazo kanisa linazitia maji na kuabudu
is the thing that will pack it from the earth
ndicho kitakacholiondoa humu duniani
to meet the bride.
kumlaki
Sure, Isaac was out in the field.
Kumlaki bwana harusi. Hakika Isaka alikuwa huko nje kondeni jioni.
In the evening, we don't meet the Lord up in glory.
Hatumlaki Bwana huko juu utukufuni.
Ephesians chapter 5 say that we shall meet here in the air.
Waefeso sura ya 5 ilisema ya kwamba tutamlaki yeye hewani.
Hour that make the Methodists get ready to shout.
Lo, hilo linawafanya Wamethodisti wawe tayari kupiga kelele.
Think of it, see the Lord.
Wazia jambo hilo, unaona Bwana.
Brother and sister, church, we see promise.
Kanisa, unaona ahadi.
I like that. We see promise.
Napenda hiyo. Unaona ahadi.
Ili neno nalolitilia amina Roho Mtakatifu. Haleluya. Hili neno ndilo litatupeleka kwa Isaka wetu, na Isaka wetu ni Yesu Kristo.
Haleluya.
I see church.
Unaona kanisa.
Haleluya. Usiache kusema kila neno amen. We say amen, amen.
Amen.
How we say?
Amen, amen, amen.
How we say?
Amen, amen, amen.
How we say amen. We shouting.
Amen, amen, amen.
How we shouting?
Amen, amen, amen.
How we shouting?
Amen, amen, amen.
How we shouting? Amen. Kwa hiyo kadri ambavyo unaitikia kila ahadi zilizoko kwa amina, siku moja unatamka amina, unakutana na Isaka wako Kristo angani hapa. Paulo anasema katika Waefeso, siku moja usikute unasema amen, ile unamaliza unajikuta uko mbele yake.
Amen.
Hicho ni Kitaliani, hicho ni nini? Lakini nabii anasema bibi harusi amekwisha kuwa tayari. Maana yake kuwa tayari ni nini? Kila ahadi kwake ni amina.
Haleluya.
Unaamini huduma tano? Amen.
Amen.
Unaamini Roho Mtakatifu? Amen. Unaamini huduma saba zatoa imani kwa ajili ya kunyakuliwa? Amen. Ah, huyu sio mwanamke mzinzi.
Amen.
Huyu sio mwanamke anafanya uzinzi kiroho.
Amen.
Huyu ni mwanamke anaamini kikweli kweli. Wangapi wanaamini kikweli kweli? Give the Lord a hand of praise.
Amen.
Isaac had come out from his father's house,
Isaka alitoka kwenye nyumba ya baba wazazi wake.
and he was out in the field when he saw Rebekah coming on the camel.
Isaka alikuwa ametoka katika nyumba ya baba yake na alikuwa huko kondeni hapa alipomwona Rebeka akija.
And she loved him
Rebeka akija juu ya ngamia, naye akampenda.
at first sight,
Alipomwona kwa mara ya kwanza,
and jumped off the camel
ndipo akashuka kutoka kwenye ngamia
and ran to meet him.
akakimbia kumlaki.
That's right.
Hiyo ni kweli.
That where we meet the Lord,
Huko ndiko tutakutana na Bwana.
and the very camel that she watered,
Ngamia yule yule aliyempa maji
pack here husband.
alimbeba akampeleka kwa
Amina, amen. Ngurumo saba, amen. Neno amen. Efeso nyingine amen. Another Efeso amen. Hallelujah. Fanya wenye mamlaka amen. Yaani kila ahadi amen. Kila neno amen. Unajua wazinzi wa kiroho hawezi wakaitika amen. Wanaofanya uzinzi kiroho hata hawezi kuitika nini? Ni mwanamke anaishi na mumewe bila uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu kuna mambo mazuri ndio sijui unasikia nini huko kwenye nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unataja ngurumo saba ni kununa, kula chakula nyama ngumu ni kununa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anakumbuka mtu fulani wa kumpeti tende, tena ndugu, unajua. Kila ulipoamini ukabatizwa wewe ni wa nani? Wewe ni wa mbinguni. Nimekutana mafundisho haya wachungaji wakiniambia, sio naambiwa, nasema mimi. Tangu ulipoamini ujumbe ukabatizwa, wewe ni wa wapi?
Mbinguni.
God you are choosing, God you are elected.
Mungu anachagua na anateua.
Hey, huwezi ukampangia Mungu. No brother, jina la barikiwe. Hapa tunakuja kwenye chujio moja wote. Kwamba Rebeka atakubali masharti yote. Na Rebeka wa sasa ambaye ni bibi harusi wa sasa atakubali neno lote. Na kwenda kuolewa na mwanaume ambaye hajawahi kumwona. You see church?
Unaona hiyo kanisa?
Hallelujah.
Give me Lord man of praise.
Patia Bwana Yesu makofi ya sifa.
Bless your holy name.
Ibarikiwe jina lake takatifu.
Amen.
Bless your holy name.
Ibarikiwe jina lake takatifu.
And the very power that church is worshiping,
Na nguvu zile zile ambazo kanisa linaiabudu,
that the world is calling fanaticism. Fanaticism.
ambazo ulimwengu unaita ushupavu wa kidini.
Kama tunavyoimba come and see the revival. Kuna wengine ambao tuko nao wanaita hicho kitu ni ushupavu wa nini?
Wa kidini.
Ukitaja ngurumo saba wanasema hicho ni ushupavu wa nini?
Wa kidini.
Wabebaga pawa. Ukisema hiki wanasema hao wanajifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakwambia hivi, jina la Bwana litukuzwe. Epukana na chachu ya Mafarisayo. Haleluya. Kama huyo sio Farisayo aliyekuingizia sumu, basi amini mwenyewe kwa moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unayo Biblia unapaswa kusoma. Unazo jumbe unapaswa usome mwenyewe.
Hallelujah.
Amina.
Ili usibaki na chachu ya Mafarisayo, ili usifanye uzinzi kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wanaita ushupavu wa kidini. That the church is worshiping. That the church is worshiping
Ambazo kanisa linaabudu
will be the same power that take the church up in the air.
ndizo nguvu zile zile zitakazokuwa kanisa hewani.
Come and see the revival.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come and see the revival.
We see the revival. Hallelujah.
Revival is in me.
Hallelujah. Hallelujah.
Come and see the revival. Hallelujah. Revival is in you.
Hallelujah.
Come and see the revival. Hallelujah. Revival is in me. Hallelujah. Come and see the revival. Hallelujah. Yaani hivi hivi itakuwa hivi hivi.
Yes, sir.
Kwao wanaita ushupavu, kwao wanaita sijui hiki kitu hatukielewi. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki hiki ndio kitatupeleka ng'ambo ya pazia. That's us the Lord.
Hallelujah. Mimi nitasema Bwana.
Amen.
That's us the Lord.
Sema Bwana hivi.
Bless your holy name.
Jina lake libarikiwe.
Somebody say amen.
Kila anasema amina.
Amen.
Just say amen.
Kanisa sema amina.
Hallelujah.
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 Praise be to God. Hallelujah.
Mungu asifiwe. Hallelujah.
Amen. To meet the Lord in the air.
Kumlaki Bwana hewani.
The Holy Spirit see.
Roho Mtakatifu unaona?
Amen.
Amina.
There is, and look, Rebecca was a virgin.
Oh, hapo sasa pia angalia Rebeka alikuwa bikira.
Amen.
Sitaki kurudia somo la Jumapili iliyopita.
Amen. Yes, sir.
Haleluya.
Hey.
Sitaki.
Kulitaja, lakini huyo mwanamke ambaye hajafanya uzinzi, yeye ni bikira. Ni mwanamke ambaye hajaguswa na mwanamume yeyote. Ni mwanamke ambaye hajabikiriwa na fundisho lolote. Ni mwanamke ambaye hajui kanuni zote za imani.
Hallelujah.
Ni mwanamke ambaye hajui chachu ya Mafarisayo. Huyu ndiye Rebeka ambaye ni bikira, mwanamke msafi, mwanamke safi. I like that. I like that.
Napenda jambo hilo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Bless your holy name. My God.
Barikiwe jina lake.
My God. I like that.
Bwana wangu, napenda jambo hilo.
Unajua mwanamke bikira
Yes sir.
onge yake kwanza ni ya uoga. Hivi ulielewa hilo? Ah, ulielewa mwanamke bikira onge yake ni ya nini?
Woga.
Akikutana na hao watu hao. Tukawa naongea mama mzee mmoja siku moja baada ya yale mahubiri ya Jumapili hapo. Tukakutana na mama mmoja mzee. Kaniambia watoto kama huyu na ule Eva wangu. Kaniambia alikuwa kwenye nyumba fulani. Kuna vijana wakubwa wa macho, watoto wa mtu fulani na mtu fulani, sitataja kwa sababu hii message inaweza kafika haraka. Katika vile vitoto vinasema huyu mama yangu. Akasema mchungaji ulichokuwa unakisema ni vidogo tayari vimekwisha kufanya nini? Kuharibiwa. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu mpendwa. Jina barikiwe. Sizungumzi ubikira wa kimwili. Ninazungumza ubikira wa kiroho.
Hallelujah.
Jina barikiwe. Kahaba naye mwanamke mwenye kuishi na wanaume wangapi? Watano. Na alikuwa siku hiyo Yesu anakutana naye kisimani, alikuwa ametoka kwa mume wangapi? Wa sita. Na Yesu alipomwambia nenda kaletee mume, akamwambia sina nani? Mume. Akamwambia umesema kweli, maana umeishi na wangapi? Watano. Na huyu uliyetoka kwake sasa hivi ni wangapi? Bado sio mume wako. Kwa hiyo hebu tusijenge mada kwenye uchafuzi wa mwili.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nitakuambia madhara ya mwili baadaye. Usifikiri nitakuacha hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke bikira ni lulu kwa Bwana.
Yes sir.
Mwanamke bikira ni lulu kwa Kristo.
Yes sir.
Mwanamke bikira ni thamani kwa Mungu.
Hallelujah.
Mwanamke bikira akiomba chochote kwa Yehova anampa.
Amen.
Lakini ambaye ameutia mwili wako unajisi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu hata hawezi kumheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sikilize, niwaambie jambo hili fulani. Sasa yule mwanamke alikuwa ni bikira, alikuwa hajui mwanamume. Tunazungumza maana mwanamke bikira ni mwoga, hata akikutana na vijana ni nani?
Woga.
Lakini kahaba yeye sio nani? Na kiroho wanawake walio kahaba sio nini? Sio waoga. Wanawake wanaofanya uzinzi kiroho wao si waoga. Nasema kila kitu is not a problem. Hakuna nini?
Tatizo.
Hakuna nini?
Hakuna tatizo.
Tasikiliza baada ya muda tafanya nini? Nikienda Methodist nitasikiliza baada ya muda tafanya nini? Nikienda Baptist nitasikiliza baada ya muda tafanya nini? Nikienda kwa manabii nitasikiliza baada ya muda tafanya nini?
Ondoka.
Hawa wanafanya uzinzi kiroho.
Hallelujah.
Na mwanamke mzinzi, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 21, nimempa muda atubu juu ya uzinzi wake.
Hallelujah.
Hataki nitamua yeye na watoto wake na mataifa yote na makanisa yote, watajua mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Amina. Yes sir.
Wangapi wanajua tabia ya kutubu? Wangapi wanajua tabia ya kutubu?
Yes sir.
Wangapi wanataka nieleze tabia ya kutubu?
Yeah.
Tabia ya kutubu. Mwanamke akimchukua mume wa mtu, amekudanganya, amekulaghai. Sio amekulaghai, na ule wa kwako ulikuwa umemkataa. Ndio maana mlango mwingine ukafanya nini?
Woga.
Nabii anasema unaondoka wewe yule mwanamke, kama umemchukua mke wa Kalebu, naenda kwa Kalebu namwambia ndugu yangu, samahani, nilimchukua mke wako nikafanya naye 1 2 3, na tulishawahi kukaa siku 2 3, na kama tuna mtoto tuna mtoto naye, na kwamba ndugu yangu nisamehe. Kuna ndugu alifanya hivi, akaondoka hata hapa hapa kwenye message tu hapa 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 kanda kaskazini.
Kuna ndugu alishawahi kwenda kuishi na mke wa mtu, ndugu kabisa. Ni kweli ndugu, sio kweli? Na ndugu kabisa. Ilipofika kutengeneza, ilipofika hili neno, Mungu anahukumu na atamaliza, na anahukumu kweli.
Amina.
Ukweli anafanya nini?
Anahukumu.
Na ukweli anaua.
Haleluya.
Sio Mungu aseme God don't lie.
Mungu sio mwongo.
God is speaking true. The same yesterday, today and forever.
Mungu anachonena ni kweli. Yule jana leo na hata milele.
Mungu ni wa hasira kali.
Haleluya.
Mungu si wa rehema. Mungu kwenye dhambi ni wa hasira. Sasa yule ndugu alipoambiwa kwamba kuna cha kuua, Mungu kukumaliza, aliondoka akaenda akamwondokea yule ndugu. Haya, huyo alikuwa anasema ni mwingine. Huyo mwingine anayemsema alienda akaenda kwa huyo bwana ni asiyeamini. Mke ni mwaminio, aliyeishi naye ni mke ni mwaminio, mume ni asiyeamini. Alipomwendea ila anamzungumza, nyumbani kulikuwa na msiba, ndugu zake ni yule ana hasira ya kufiwa na mtoto, akachukua panga anataka kumfeka mtu anayeomba msamaha. Wale wasioamini wakamwambia, we, mtu anakuja kuomba, anakuja mbele zako, wewe ni mangapi umefanya? Wale Mungu akakamata wale wasioamini, wakawa mahali pa yule ndugu
Haleluya.
anayeomba msamaha. Na alikuwa mbeba panga, alikuwa anataka kuondoa shingo ya nani?
Amina.
Wewe unaishi na mke wangu wewe, tafadhali fekelea mbali. Jina ibarikiwe. Kwa hiyo kama umeishi ujue itakugharimu. Sipofanya hivi ujue brother, Mungu anaua.
Yes, sir. Amina.
Mungu anafanya nini?
Anaua.
Anaua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Brother, wachelewe mwisho.
Praise God.
Wachelewe ya nini?
Ya mwisho.
Wachelewe ya mwisho. Tuendelee kwenye jambo lingine hapa.
Haleluya.
Ili linazama ndani. Sasa hao wanaofanya paragrafu kwa nini sisi madhehebu kifungu cha 49. Hao wanaofanya uzinzi kiroho hao. Jina ibarikiwe.
Amen.
Hao wanafanya uzinzi nini?
Kiroho.
Hawa. Yeye anakaa hapo anasema mimi nimeshatubu na imekwisha. Nina dada yangu yuko hapo, yule pale nyuma yule. Natoa mfano na Mungu akiwa kimwa moyo wangu.
Amina.
Ndugu akikosa kitu anakuaga na hofu, na hii hofu inatimiza neno la Waebrania. Ni Waebrania, ni Yohana. Mioyo yetu isipotuhukumu, ikituhukumu tuna ujasiri. Mtu ambaye ni mbegu anakuwa na hofu.
Yes, sir.
Mimi nampenda kwa msimamo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaweza kusema kwa maisha yangu. Oh my my.
Oh, glory.
Alafu hangoji aambie umekosea. Anakuja kuambia ndugu, nina hofu sina. My.
Amen.
Kutubu, usitubu ile ya chachu ya Farisayo.
Ya kinafiki.
Ya kinafiki unakuja madhabahuni unasema, oh, sijui nimefanya.
Oh, praise God.
Hiyo inaitwa chachu ya Mafarisayo. Neno linasema mwende uliyemkosea.
Hallelujah.
Unapokuja madhabahu hujaikosea madhabahu, mwende uliyemkosea. Unamsengenya ndugu kwa nyumbani, unamaliza kumsengenya, halafu kesho unabeba Biblia, kesho unabeba neno, halafu unakuja kuimba, hata hukumiki. Ndio maana nyimbo zingine zinakuwa na chachu. Ndio maana mahubiri mengine yanakuwa na chachu.
Yes, sir. Praise God. Glory.
Hakuna ashi, hakuna mvuto.
Hey.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Praise God.
Ni kwa nini hilo kundi lina chachu ya Mafarisayo? Ukimsengenya ndugu, Yesu alisema hivi, sikiliza, ngoja niseme hili kwa baba Agapao. Yesu alisema sikuja kutangua amri wala torati, bali kuitimiza. Akasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni, itampasa jehanamu. Akasema amwonee ndugu yake hasira, tayari amekwisha kuua. Ni hasira tu, mimi kanifanya, mimi kanifanya. Wewe ni muuaji na wewe ni mzinzi wa kiroho, alafu uje kutengeneza, utahudhuria baada elfu ushirika ukileta utakula.
Hallelujah. Amina.
Alafu si ajabu ukiwa unataka ushirika Ukakumbushiwa pepo akainuliwa tena. Wachuki yule ndugu akafanya jambo fulani. Hii ameniudhiki sijui anifanyia nini. Huna hofu.
Yeah.
Huna nini?
Oof.
Huna nini?
Oof.
Hutengenezi. Wewe unafanya uzinzi kiroho.
Hallelujah.
Mbona hakuna amina tena?
Oh, praise God.
Aida aliendi. Linaenda.
Yes, sir.
Mtoto akipigwa aliagi. Ila akipetiwa petiwa ndio ana gusa tu kitu. Lakini apigwe sawa sawa, afanye nini?
Ali. Amen.
Ninyi wakina mama wenye watoto si mnajua hili?
Yeah.
Hili linahusika kwa kusanyiko langu. Kwa hiyo hata ukapo atakapolipata hili linahusika kwa kusanyiko langu.
Amina. Amen.
Msiseme nasema na wao, nazungumza na hili linahusika kwa kusanyiko langu.
Hallelujah.
Sikiliza. Paragraph 49, Brother Branham said,
Ndugu anasema kifungu cha 49.
why we are not a denomination.
Kwa nini sisi sio madhehebu?
Now, if this woman is the church,
Sasa kama mwanamke huyu ni kanisa,
she persecutes the saints,
yeye anawatesa watakatifu,
and she's great church.
naye ndiye kanisa lililo kuu sana,
She has power all over the earth.
nalo lina mamlaka juu ya dunia yote.
She over many water,
Yeye yuko juu ya maji mengi,
and she the king of the earth, commit fornication with her.
na wafalme wa nchi wamefanya uzinzi naye.
Well, who is she?
Vema, yeye ni nani?
Kind of my story. Now the Spirit is going to you now.
Sasa kwa namna fulani ni siri. Sasa Roho atanini, wajua
They are supposed to be nice spiritual gift in the church.
kunapaswa kuwa na karama tisa za kiroho katika kanisa,
To wisdom and one to understand and one for healing and one for so forth.
na hekima, na nyingine kwa ufahamu, na moja kwa kuponya, na moja kwa
Amen.
Is that right?
kadhalika.
Kwa hiyo church inapotolewa hizi karama tisa ndio zinakuja zinasema hii is not right.
Yes sir.
Ndio ingine za uponyaji, anahubiri sio, mwingine anapanda anaponya mioyo iliyokufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Maana sasa huu uzinzi wa kiroho una sauti kubwa. Kuna watu huku ni ndio, yani ndio wenyewe huku duniani kote ni mpaka wao, kila kitu ni mpaka. Nashukuru Mungu, Bwana wetu Yesu alisema msio na mababa duniani. Msio na mababa wapi? Namshukuru Mungu kwamba alinena jambo hilo. Mimi baba yangu ni Mungu. Asemacho mimi nitafanya nini? Nitasema. Not headquarter,
Sina makao makuu.
not father,
Sio, sina baba,
not bishop.
sina askofu.
Go to guide.
Twende kiongozi.
Is that right?
Ni sawa.
Twende wakati wa Ferani. Mchungaji, nataka kumaanisha nini? Nani anafanya uzinzi kiroho? Kuna mtu anauliza swali huko rohoni. Nani? Ngoja nikwambie ndugu. Nijibu swali lako kabla sijasoma neno. Mtu anayefanya uzinzi kiroho ni yule anayemwacha mumewe wa kupendeza. Hebu muangalie. Mume wa kufanya nini? Neno la kupendeza, ujumbe wa kupendeza, alafu anasikiliza, anawasikiliza watu wanaovaa katakei huko.
Hallelujah. Glory.
Wanavaa katakei alafu anaweka hili hapa hivi, akienda inaenda inaning'inia, akisema kidogo.
Praise God.
Kwa lugha nyingine anasikiliza wahuni.
Yeah.
Maana ili kijana unajua nilikuwa naongea na mtu fulani jana, siku sio nyingi. Kwa tunazungumza habari ya kwa nini wanawake wanakuwa na vurugu. Nikamwambia brother, unakosea sana. Mwanamke kila siku anataka kusikia neno unalosema I love you baby.
Amen.
Sasa Wanaume wengi hawanaga I love you baby. Wewe mwanamke, wewe mama fulani, achelewa mimi hapa chakula.
Penda mpenzi.
Mwanamke anataka kusikia neno I love you baby.
Nakupenda bibi.
Anaambia pamoja na degree yangu yote sicho kitu mimi sijawahi kufanya nini. Na ana degree kweli. Akaniambia filosofia ni geni sasa, lakini kwenye utumishi je mnaiweza? Mwanamke kila siku anataka kusikia neno linalosema I love you baby. Hata saa vita vimewaka moto. Ngoja niongee na Elia. Ndio kijana wangu wa ndoa wa siku ya karibuni. Saa vita vimewaka nini? Unapaswa mwambie dada, unajua sikukurupukaga eti niomba vya kutosha. Yaani hakuna anayempenda kama wewe.
Amen.
Vile vita vinafanya nini? Sasa ule muhuni aliyevaa akaweka hedi hapa hivi, akikutana naye akimwambia hakuna mwanamke mzuri duniani kama wewe, alafu huko umemuzi, roho yake yote inahamia kwake,
Oho.
alafu ikihamia kija nyumbani judo juu, ngumi ngumi.
Eh.
Kwa nini moyo wake huko kwa yule aliyemwambia anafanya nini?
Penda.
Kuna watu wanataka kunipiga makofi alafu wiki hajasema nakupenda.
Amen.
Kila baba barikiwe. Mwanamke anatakiwa kila siku aambiwe nafanya nini? Yale maneno anayokuambia, atakuwa amekutana na mhuni anamwambia, mama wewe ni mzuri, wewe yani wewe ni mzuri. Yaani nikikupata na enjoy maisha. Yaani wewe ni chaguo la, yaani anataja ni chaguo la Mungu, Mungu wa dunia sio la Mungu wa mbinguni. Na huku ni mke wa mtu wa ndoa.
Hallelujah.
Na ndivyo ilivyo. Kuna wahuni wa kanisa ambao wanaosema wanavaa wanaweka hapa, hey, mimi ni prophet, mimi ni hiki na kufanyia hivi. Angalia mume anayependeza.
Hallelujah.
New husband. Every day new husband.
Kila siku mume mpya.
Kila siku yeye ni mpya. Alafu huyu anataka mtu wa kumpenda. Ndio maana akasema atakayenipenda mimi kuliko mke, kuliko mume, kuliko shamba, kuliko chochote,
Amen.
huyo atanistahili. Ambaye atapenda mke kuliko yeye.
Anastahili.
Sio upendo wa kumpenda dada ukawe ndio wa kumzidi, unazidi kuliko siku nzima hujaimba I love you Jesus, I love you Jesus. Hujaimba, hujaonyesha sifa, hujaabudu, hujafanya tabia yoyote ya kuonyesha unampenda. Jina la Bwana barikiwe. Alafu kule mkeo anainuka, Mungu anaruhusu mapepo, dhambi na dhambi zinapigana. Unajiponya, mwambia mama nakupenda. Upendo wa kwanza, Biblia inasema amri ya kwanza. Na inasemaje?
Mpende Bwana Mungu wako.
Amri ya kwanza inasemaje?
Mpende Bwana Mungu wako.
Usifanye uzinzi wa kiroho. Mpende Bwana Mungu kwa moyo wako. Mbona tunyoshi? Amri ya kwanza inasemaje?
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Na akili zako. Yaani mpaka Mungu anajua kwenye akili una upendo wa kumpenda. Na wewe mwanamke unampenda mume wako kwa akili zako na moyo wako. Sio wanaovaa nani huko, wao nani wanakuja wanapiga breki miguu na kuambia I love you baby, I love you. Hao ni matapeli. Sio matapeli wa kiroho wanaokuja na kuambia huku tuna Mungu wa kweli na tuna nabii wa kweli William Marion Branham, roho ya Eliya iliyotoka wakati wa mwisho na Mungu akathibitisha kwa nguzo ya moto. Hao wengine wote ni fake.
Hallelujah.
Nani anaweza kusema kati ya manabii uliosikia? Tulisoma kule kwenye Agano la Kale. Nionyesha kule kwenye kitabu cha mambo ya Walawi, au mambo ya Nyakati. Si mambo ya Nyakati 18 mstari jina la barikiwe. Wale manabii kuna ambaye anaweza kusema Bwana asema hivi. Hao wamewasikia hata mmoja nimejaribu kuangalia. Kuna hata mmoja ameinuka akisema Bwana asema hivi. Hajaribu kusema kama Anania. Anania alivunja nira ya Yeremia, akasema Bwana asema, mwaka uliofuata alikufa. Hajaribu kuigiza tu kusema Bwana asema ni kama ana maisha tena.
Tumepata mahali pamoja tu, Bwana asema hivi, na hii tumepata katika roho ya Eliya kwa mara ya nne. Eliya akiwa kama Eliya, roho ya Eliya ikatoka kwa Eliya ikaja kwa Elisha, itoka kwa Elisha. Isaya 42, tazama namtuma mjumbe wangu naye atatengeneza njia yangu, ambaye pepeto li mkononi mwake, ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji, alikuwa roho ya Eliya. Sasa roho ya Eliya imetumwa kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi, na baadaye itakuja mara ya ngapi? Ya tano. Ufunuo wa Yohana 11. Namba 5 ni namba ya neema. Faith. Jesus.
Bali Yesu Kristo.
Ni namba ngapi? 5. Jambo ibarikiwe. Wangapi wanampenda huyu mwanamume? Hebu pigeni makofi kama unampenda kweli. Kutimiza amri ya kwanza. Kutimiza amri ya kumpenda Bwana kwa moyo wako na akili zako na yote ulionayo.
Wote. Hallelujah.
Mpaka na yote ulio, mpaka ng'ombe zako naziambia nampenda Bwana na umpende Mungu wangu. Shamba langu nampenda Bwana na umpende Mungu wangu. Ardhi yangu nampenda Bwana na umpende Mungu wangu. Ndizi yangu nampenda Bwana na umpende Mungu wangu.
Amen.
Na nguo yangu nampenda.
Yes, sir.
Atasema anaanza kuomba fungu la kumi. Lakini kwa kweli imeletwa, si niseme.
Yeah.
Kama unampenda Bwana ukinunua nguo 9, ile ya 10 unampelekea nani?
Bwana. Amen.
Mchungaji, sasa tukimpelekea magauni atavaa. Mimi sijakuomba nguo ndugu. Tunazungumza swala la kumpenda nani?
Bwana.
Zikipita kondoo 10, ile ya 10 ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Zikipita ng'ombe 10, ile ya 10 ni ya nani?
Ya Bwana.
Kila kitu ulichonacho cha 10 ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Mpende Bwana kwa moyo wako na yote ulio nayo.
Wote. Hayo.
So together.
Uko pamoja
Kama hatufanyi hivyo, tunafanya uzinzi Kama hatufanyi hivyo, tunafanya uzinzi.
wa kiroho. Wa kiroho.
Na tuangalie hiki kifungu cha wakati wa kanisa la Pergamo. Kifungu cha 242. Na kitu fulani kwa natamani tukinania. Alafu sasa Mungu amebadilisha hivyo. Mimi sina jinsi ya kupinda. And as soon as you walk out and join a church in task or receive the baptism of the Holy Ghost, you are dead.
Na mara unapotoka na kujiunga na kanisa baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, umekufa.
Kuna watu tuko nao hapa. Mama akasema ile anasema ni kwa kanisa la nani? Langu. Kama anasema ile sala watu huko nje. Akisikiliza ile likimkwaza anasema mimi nitaamini kanisa fulani na nitatoa fungu langu la 10 kanisa fulani, au nitakuwa mshiriki wa kanisa fulani. Sina habari ili hapa naenda tu, yani naenda tu. Ni kama mwanamke anayeishi na mwanamume bila nini. Ikifika jioni naendaje kwenye ile nyumba? Si ndio?
Naam.
Ikifika jioni naendaje kwenye ile
Nyumba.
ile? Unaungana na roho nyingine na kanisa. Unaposema naenda lingine, umekufa tayari.
Hallelujah.
Wangapi wanakubaliana na mimi mpaka hapo? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
You dead. Not for you but on here.
Sio kwako bali kwake.
I am letting that soak a little wheel dead. You have a name.
Ninaliacha hilo lizame ndani kidogo. Umekufa. Unalo jina.
Na mtu aliyekufa yukoje? Paulo anasema, Yohana huyu huyu katika kisiwa cha Patmo, una jina la kuwa hai lakini umefanya nini?
Maiti.
Wewe ni nini?
Maiti.
Na tuna makanisa mengi yaliyo na jina la Yesu, jina lake Yesu. Baada ya hapo akimaliza, haya, akitoka msokoko, akitoka mkeoni, akitoka baa fulani, wako hai wamekufa
Maiti.
Lakini hapa jina lake Yesu, akitoka ibada ibada kwisha. Moto wa kuchorwa si moto.
Haleluya.
Bali moto unapaswa uwe ndani yako.
Haleluya.
Father, let the fire fall.
Baba, acha na moto ushuke.
Okay. Said to Luther here,
Akisema kwa Luther hapa,
of the third age, of the third age,
katika wakati wa Sardi,
the word third means dead.
Neno Sardi linamaanisha kufa.
You believe church?
Amini hilo kanisa.
Wala wanaosema mimi ni wa Luther. Hilo neno Sardi maana yake linamaanisha umekufa.
Kufa.
Okay. You have name that you are alive,
Sema. Unalo jina ya kuwa u hai,
but you are dead.
bali umekufa.
That what God said, see.
Hivyo ndivyo Mungu alivyosema, unaona?
And when they had committed spiritual fornication up there,
Basi wakati walipokuwa wamefanya uzinzi wa kiroho kule juu,
the church married from the baptism of the Holy Ghost to denomination.
kanisa lilitolewa kutoka kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu likaolewa na dhehebu.
They become dead.
Wakafa.
They become dead. Kwa hiyo na leo unapotoka mahali penye uhai, ukaenda mahali pasipo hai, ukaungana na dhehebu, na wakati umetolewa kwenye madhehebu, ukajifanya kurudi, become dead.
Wakafa. Unakufa.
Unakufa papa, they become dead. They were
Hapo basi, haya basi.
that what the Bible said,
Hivyo ndivyo Biblia ilivyosema.
that what God said,
Hivyo ndivyo Biblia ilivyosema.
speak the church.
Hivyo ndivyo Mungu alivyosema akinena na makanisa.
Is that true?
Hiyo ni kweli.
Huu ni uzinzi wa kiroho, na watu wote wanaofanya uzinzi wa kiroho, kiroho wamekufa. Kiroho wamefanya nini? Kiroho wamefanya nini? Kimwili wataimba nyimbo zote wamezikariri kwenye bongo, watacheza na kucheza, lakini moto ukizima nao wanafanya nini? Ningepata solida moja aniimbie, moto nilionao shetani hajawasha, moto nilionao shetani hajawasha, moto nilionao shetani hajawasha, hawezi kuwasha, hawezi kuchukua.
Yeah, ni haja wa haleluya, moto niliona. Yes, sir. Oh, hawezi kuuzima.
Ufufuo, ufufuo nilionao shetani hajanipa, ufufuo nilionao shetani hajanipa, ufufuo nilionao shetani hajanipa, hawezi kunipa, hawezi kuchukua niliye naye.
Haleluya, ufufuo, haleluya, ufufuo, haleluya, kamwe roho hey, hey,
Shetani hajanipa
roho,
roho niliye naye.
haleluya,
Shetani hajanipa roho niliye naye.
roho, sema tena,
Shetani hajanipa, hawezi kunipa, hawezi kuchukua.
kamwe hawezi,
Oh, neno,
neno nililo nalo, hey, shetani hajanipa hili neno,
neno nililo nalo.
Haleluya,
Shetani hajanipa
hilo neno,
neno nililo nalo.
Hey,
Shetani hajanipa,
kamwe hawezi,
hawezi kunipa, hawezi kuchukua.
Ufunuo Haleluya,
nilio nao. Shetani hajanipa
ufunuo,
ufunuo nilio nao.
Haleluya,
Shetani hajanipa ufunuo nilio nao.
ufunuo, Yes,
Shetani hajanipa, hawezi kunipa, hawezi kuchukua.
kamwe hawezi,
Ngurumo,
Ngurumo nilizo nazo,
Yes,
shetani hajanipa,
ngurumo nilizo nazo,
haleluya,
shetani hajanipa ngurumo nilizo nazo.
ngurumo, Yes,
Shetani hajanipa,
Patie Bwana makofi ya sifa.
Kwa hiyo hakuna moto unaoweza kuzimwa. Jina Baba barikiwe. Wako wanaosema sisi tutakomesha ngurumo saba na habari za kusikiliza uamsho.
Amen.
Wakiweza kumzima Elohim, basi na sisi wametuweza. Wakiweza kumzima Muumbaji, na sisi wamefanya nini? Lakini waangalie wanapiga mateke kwenye mchoko, kwa sababu hawatatoka. Sema hawatatoka salama.
Amina.
The Thyatira Church Age,
Kanisa la wakati wa kanisa la Thyatira.
paragraph 116, 116.
Amina.
Brother Branham said, look, look, lest the sheep repented of the deeds, and I will kill her children with death.
Anasema, angalieni asije akatubia matendo yake, matendo hayo, nami nitawaua watoto wake kwa mauti.
Brother Branham said, here children, Jezebel.
Na anasema watoto wake Jezebel.
Now what did Jezebel do?
Sasa Jezebel alifanya nini?
Married here that into the other rank of Judah, over there,
Alimwoza binti yake kwenye tabaka lingine la Yuda, huko Yuda.
over into Judah.
Sasa huko Yuda.
Now watch the spiritual application.
Sasa angalieni matumizi yake ya kiroho.
Maybe I can draw it out.
Labda ninaweza kuichora.
Here, watch this really close now.
Sasa hapa angalieni ili sasa kwa makini.
Here Jezebel
Huyo hapa Yezebeli na Israeli, lakini hapa ni Yuda.
and Israel, but here is Judah, a different type over here.
Aina tofauti hapa kwenye nyingine,
On the other one,
kwenye nyingine huyu,
on the other one, this is Jehoshaphat
kwenye nyingine. Huyu ni Yehoshafati hapa.
over here. All right, now this here was Ahab.
Vema. Sasa huyu hapa alikuwa ni Ahabu.
Now here Jezebel right here.
Sasa huyu hapa Yezebeli
Now she come is here and
hapa ndani. Sasa anaingia hapa ndani
cast all of Israel to go to idolatry.
na kuwafanya Israeli wote kuingia katika uzinzi.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
Mmoja aliweza kusababisha Israeli ikaingia
Katika uzinzi.
kwenye uzinzi. Is that true?
Hiyo ni kweli.
This is the Bible.
Hii ni Biblia.
This is Branham.
Huyu ni Branham.
Kwa hiyo unaweza ukawa na mhubiri mmoja akakufanya ukaingia kwenye uzinzi wa nini? Wa kiroho.
Kiroho.
Wakati anapoacha kusema neno linavyosema, wakati anaposhuhudia linapaswa kushuhudia neno linavyosema, anakuzuia, anakuingizia fundisho ambalo silo.
Sema.
Jina la Bwana libarikiwe. Anabadilisha matumizi yasiyo, kulifanya neno liseme kitu ambacho halikusema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ni bora uchukue Biblia yako isomee mwenyewe. Ni bora uchukue Agapao ujisomee mwenyewe. Ni bora uchukue ujumbe ujisomee mwenyewe, ili uwe na hakika na Mungu.
Haleluya. Yes sir.
Be certain of God.
Uwe na uhakika na Mungu.
That church.
Ni kweli kanisa.
Amen.
Amina.
So together.
Tuko pamoja.
Ngoja nataka nikimbie niende mahali fulani. Ndio shida ya uzinzi wa, sema uzinzi wa nini? Au hatujasikiaga jambo hili? Okay. Kurudishwa kwa mtu wa bibi harusi. Napenda kutaja ili kusudi atakayesikia sija akisema mtu aseme kitu ambacho neno anasema. Kurudishwa kwa mtu wa bibi harusi, kifungu cha 288 na 289. Tuangalie hapa.
Amen.
Nataka tucheki ili lizame kabisa.
Haleluya.
Usifuate chachu ya Mafarisayo, usifuate chachu ya nani? Ya Masadukayo, usifuate machachu ya nani na wengine, si ndio jamani?
Naam.
Eh? Na kama nilishapata nitafanyaje? Sharibu tumbo lako la kiroho. Nitafanyaje sasa ndugu nipone? Labda Mungu ameleta ujumbe wa kukuponya leo. Wangapi wamepata uponyaji wa roho yao?
Amen.
Okay.
Vema.
Just like Eva did.
Kama tu vile hao walivyofanya.
Listen to the devil and cast all death and sorrow that he ever struck the earth.
Akamsikiliza Ibilisi na kusababisha mauti yote na
Come dot Eva.
Ya pili yalipitia kwa Hawa,
Because she committed a spiritual fornication against God
kwa maana alifanya uzinzi wa kiroho dhidi ya Mungu
by this blind living his word.
kwa kutokuliamini neno lake.
That's right.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo Hawa alisababisha uzinzi wa kiroho kwa kutokuliamini neno la nani?
Mungu.
Na Hawa leo analisababisha uzinzi wa kiroho kwa kutokuamini neno lote la nani? Neno lote kama ahadi zote, Ngurumo Saba, Roho Mtakatifu, Bride Age, I am Holy Spirit. Is that right?
Hiyo ni sawa.
Anasababisha uzinzi wa nini?
Wa kiroho la Mungu wa pamoja.
Dhidi ya neno la nani? So together. And that exactly what the church are doing today.
Na hicho ndicho hasa kanisa linachofanya leo,
Committing spiritual fornication against God's word.
yanafanya uzinzi wa kiroho dhidi ya neno la Mungu,
And they won't even have you in the church if you don't agree with their doctrine.
na hata hawatakuruhusu uingie kanisani kama hukubaliani na fundisho lao.
This is true.
Hii ni ukweli, huu ni ukweli, huyu ni Branham.
This is true. This is Branham. This God says so.
Huyo ni Mungu akisema hivyo, hiyo ni sawa.
Is that right? Kwa hiyo hawatakubaliana hata wewe Ngurumo Saba kwenda kwenye 16 hawakukubali. Wanakuona kama ulianguka.
Ya
Kwenye makanisa ukienda hawakukubali kama ukubaliana na fundisho.
lao.
Jibu ni wanafanya uzinzi juu ya ahadi zote za Mungu. This corrects the message.
Huu ni ujumbe wa kweli.
This is through the Bible.
Hii ni Biblia inasema kweli.
Give the Lord man of praise.
Patia Bwana Yesu makofi ya sifa.
Mshambulia watu ameanza. Mimi sio mshambulia watu. Ni Biblia ndio inashambulia watu. Mimi sio mshambulia watu. Branham ndiye mshambulia watu. Na nabii anasema katika the church order, mtu ambaye haamini nayo asema yeye si wa Branham, tabeba agapao bado si wa kwake. Na utafika kule atakwambia mimi nilisema wewe si wa kwangu kama uamini ninavyosema.
Hallelujah.
Tuendelee, tuache.
Come on, come on, come on.
Tuwape dawa tuwafiche.
Hallelujah.
Tuwape dawa. Kuna mtu fulani atapona.
Amen. Thank you, Jesus.
Kuna mtu fulani atafanya nini?
Atapona.
Aha.
Thank you, Jesus.
Oh my God, kuna mwenye nitafuta hapa. Nikiipata nitahama. Nitafutie ya tumtendeje Yesu aitwaye Kristo? Yeah.
Yeah.
So but the finish.
Kumalizia.
Yeah. Na kwa hapa na hama kabisa kwa Branham. Yeah, kwa hivi. Ah my God. Kwa hivi. Na hapa tunaendea Pasaka. Inakuja swali tena, tumtendeje Yesu aitwaye?
Kristo.
Aha. Na hili Branham ananena kwenye uzinzi wa kiroho. Tunalitendaje? You see promise.
Raia
Paragraph 65.
kifungu cha 65.
What shall we with Jesus Christ?
Tumtendeje huyu Yesu aitwaye Kristo?
Paragraph 65.
Kifungu cha 65.
Brother Branham said, having a form of godliness,
Branham anasema wakiwa na mfano wa utauwa,
but denying the power thereof,
bali wakikana nguvu zake,
blind, naked, church goers,
vipofu, uchi waendao kanisani,
having a form of godliness,
wakiwa na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za Roho Mtakatifu
but denying the power of the Holy Ghost, which identifies Jesus Christ his word.
ambayo humtambulisha Yesu Kristo kwenye neno lake.
How can man claim to have the Holy Spirit
Mtu anawezaje kudai kuwa ana Roho Mtakatifu
and deny the very word which is the Holy Spirit?
na kukana neno hasa ambalo ni Roho Mtakatifu?
How can man do that?
Mtu anawezaje kutenda jambo hilo?
His our testimony give witness that he is not what is supposed to be.
Ushuhuda wake mwenyewe unashuhudia kwamba yeye hayuko kama anavyopaswa kuwa.
Is that right?
Ni kweli.
Unawezaje kusema ya kwamba wewe ni wa kiroho na huku unakana Roho Mtakatifu? Unawezaje kusema wewe unaamini neno alafu unakana ahadi hizi zinazohusu neno za wakati huu, kama Ngurumo Saba, kama Roho Mtakatifu, kama kufanya wenye mamlaka, kama another Efeso nyingine? Unawezaje kukana fivefold ministry? Unawezaje kufanya jambo hilo?
Huduma Vikristo vitano.
Unawezaje kufanya jambo hilo?
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Huo unaitwa uzinzi wa Unaitwa uzinzi wa
Kiroho.
Roho.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Branham anasema, Zakayo anasema.
Bwana asema.
Aha.
Amen.
Commit spiritual fornication.
Akifanya uzinzi wa kiroho,
Denying the power of God.
Akikana nguvu za Mungu.
Paulo said in Second Timothy chapter 3 that what it will be said,
Paulo alisema katika Timotheo wa pili sura ya 3 kwamba hivyo ndivyo
be highly high minded.
Watakuwa wakaidi.
This is true.
Hii ni kweli.
This is the Bible.
Hii ni Biblia.
This is Branham.
Huyu ni Branham.
This God says so.
Huyu ni Mungu akisema hivyo.
Kwamba watakuwa wakaidi.
Amen.
Wenye mfano utaua, wabeba Biblia, wabeba agapawa, wabeba jumbe, lakini anasema watakuwa wakaidi. This is true.
Hiyo ni kweli.
Committing spiritual fornication.
Wakifanya uzinzi wa kiroho,
Committing spiritual fornication.
Wakifanya uzinzi kiroho.
This is true.
Hii ni kweli.
That is true.
Ni kweli.
Wangapi wanaamini hivyo ni kweli? Give me Lord man of praise.
Bwana
Bless holy name.
Jina lake takatifu.
Bless holy name.
Jina lake takatifu.
Hey, okay.
Amen.
My God. I children of God. I come from God.
I'm going back to God, shouting hallelujah. I am the child of God. I came from God. I'm going back to God, shouting hallelujah, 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 hey, hallelujah, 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 hey, hallelujah, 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 hallelujah. I am the child of God. Yes, I came from God. I'm going back to God. Shouting hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah. God bless you. Wabariki mwana wa Mungu. You see, are you a children of God?
Je, wewe ni mwana wa Mungu?
Yes, say amen.
Kama ndivyo wasema amina.
Give me Lord one of praise.
Patie Bwana makofi ya sifa.
Shout it to Jesus.
Shangilia Yesu.
Amen.
Amina.
So together the preacher, brother, preach brother Coleman,
Sasa tunaendelea nukuu iliyohubiriwa na Ndugu Coleman.
Preach the message is preacher of Joshua, preacher Joshua,
Alihubiri ujumbe Yoshua wa kiroho,
spiritual or bride.
Bibi harusi wa kiroho.
Is that right?
Haleluya.
Brother Coleman say
Coleman anasema
that angel is here.
Yule malaika yuko hapa,
That angel is here today.
Yule malaika yuko hapa leo
Carrying the Holy Ghost.
Akiitwa Roho Mtakatifu.
He will baptize you with the Holy Spirit. Why?
Naye atakubatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini?
Time of life is here.
Wakati wa uzima uko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Holy Spirit today, the manifestation of the Holy Spirit is the angel.
Roho Mtakatifu leo, Madhihirisho ya Roho Mtakatifu ni yule malaika.
He is the Holy Spirit.
Yeye ni Roho Mtakatifu.
Here the pillar of fire.
Huyo hapa, yeye ndiyo ile nguzo ya moto.
He can also from into man, Lord, open this.
Pia anaweza kufanyizwa kama katika mwanadamu. Bwana
Hallelujah.
Bwana, fungua macho ya
Praise be to God.
huyu mtu.
Oh my.
Jamani,
Fanya mistake. Kwa hiyo sasa ile nguzo ya moto iko mahali hapa. Is that right? Yule malaika iko mahali hapa. Hallelujah. Kwa nini anatutia uzima? Anatutia uzima kwa sababu hatujafanya uzinzi na mtu yeyote. Hatujafanya uzinzi na kanuni yoyote ya sema ya imani. Thank you, brother. Praise be to God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, amina.
Kwa hiyo na malaika ndio maana tunapiga picha tunaona nguzo ya moto, ndio maana tunapoirusha kule hook up na pengine wanakuwa na maswali. Ni tukio la siku hiyo. Sio tukio la jana. Na hata hapa yupo yeye wa kuthibitisha hilo neno. Na yuko hapa akijua huyu bikira safi. Haleluya.
Mwaminifu.
Amen.
Praise be to God, hallelujah.
Amen.
Here can also from into man Lord open this, open it there.
Anaweza pia kufanyika mtu.
They are here to see that man.
Oh Bwana, hebu fungua macho ya kijana huyu apate kuona huyu mtu anayesimama hapo.
That man stand here. He got so down.
Ana upanga uliochomoka.
Shout, praise, hallelujah.
Sha! Mungu asifiwe, haleluya.
Kwa hiyo Mungu afungue macho ya vipofu wasioona. Yule malaika hayuko kwenye ile nguzo ya moto inafanyika tu na ana upanga mkononi. Slay demons, slay
Hallelujah.
Anachinja mapepo.
denomination, slay people, devil.
Chinja madhehebu.
Hallelujah.
Haleluya.
Slay cup.
Anachinja kila makapi.
Praise be to God, hallelujah. Rahab, God told you to be believer what you are heard on the tapes.
Rahabu, Mungu alikwambia uamini kile kilichowekwa kwenye kanda.
Hallelujah.
Not to see you here.
Sio lazima uone kwa macho yako.
Ah ah.
Not to see here. Kwa hiyo sisi ni Rahabu.
Sio lazima uone kwa macho yako.
Amini kila kilichoko kwenye kanda.
Amina.
Usifanye uzinzi wa kiroho.
Amen.
Amini kila kilichoko kwenye kanda. Amini kila kilichoko kwenye Biblia.
Amen.
This is the correct.
Sawa.
They had how the Red Sea had went up.
Oh, walisikia jinsi ambavyo bahari ya Shamu ilivyogawanyika.
The enemy was shaking just to hear about it.
Adui walikuwa wakitetemeka tu kusikia hilo.
Just to hear one tape,
Yes, sir. Yes, sir.
Eti kusikia kanda moja,
Yes, sir.
read one book,
kusoma tu kitabu kimoja,
Hallelujah.
that enough.
hiyo ilitosha.
Don't have it to show you nothing.
Hey, hey, hey.
Sihitaji kukuonyesha chochote.
Ah.
God in mercy, in your generation, has let you are here that all you are needing,
Mungu aliye mwingi wa rehema katika kizazi chako amekuruhusu usikie kwamba yote utakayo,
glory my concession is
au tukufu. Agizo langu ni
Hey.
they that will hear,
hao walio na sikio.
let him hear.
Je, aliye na sikio na asikie?
Glory, that is the says the Lord.
Oh, tukufu hiyo ni ndio hivyo asema Bwana.
We heard it, we see it,
Tunayo, tumesikia na
Amen. Glory, glory.
we action, we act, we act.
tumeiona na tuko katika vitendo asubuhi ya leo. Tunatenda, tunatenda.
Ni yeye aliye na masikio, si ambaye amemikiliwa masikio, si ambaye anayefanya uzinzi kiroho.
Amen. Ah ah.
Ni yeye atasikia kanda moja.
Amen. Glory, glory, glory.
Pesa na about New York City, ndio atasikia fivefold ministry, ndio atakasikia neno moja.
Amen, amen, amen. Yes, sir. Yes, sir.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Praise be to God, hallelujah.
Bwana asifiwe, haleluya.
Rahabu, you say prostitute.
Rahabu, ulikuwa kahaba.
Fornication. What is fornication? Praise be to God, hallelujah.
Asifiwe, haleluya.
Just like in type.
Ulikuwa tu kahaba kama Rahabu alivyokuwa katika mfano.
And he took the seven seal
Na ukachukua mihuri saba
and the seven thunder to tear down into wall of Jericho.
na zile ngurumo saba. Oh, na zile ngurumo saba ukadondosha kuta za Yeriko.
Glory.
Hallelujah. Na
Haleluya.
Amen.
hizi ngurumo saba zinadondosha Yeriko ya mafundisho yote ya uongo.
Hey, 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 hey.
Yote hizi ngurumo saba zinapiga hapo chini.
Hey!
Alafu ngurumo saba inaita what is the fornication?
Uzinzi ni nini?
Uzinzi wa kiroho, kila kitu inaita ni nini? Ni uzinzi. Kama uamini kila kitu ni nini? Is that right? Bless your holy name.
Ibarikiwe jina lake takatifu.
You will not only get your family in the house.
Rahabu, uliambiwa ingiza familia, ikusanye familia yako, ingie ndani.
No brother, sister, ila kisha familia yako yote unaingiza mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kama Rahabu kuingiza mahali pale penye ile kamba nyekundu, ile familia yake ingeangamia. Na mahali penye kamba nyekundu ni ngurumo saba, na ngurumo saba ndio yenye damu mbichi.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Hey, hey.
Kwa hiyo ingiza familia yako yote mahali hapo. Hakuna uzinzi wa kiroho mahali hapo. Ulikuwa uzinzi, lakini sasa umeingiza familia yako. Bless Holy name.
Barikiwe jina lake.
Amen. Not to see anything life for you children.
Hahitaji kuona chochote, bali ishi maisha masafi kwa ajili ya watoto wako.
Have some prayer meeting in there.
Uwe na mikutano maombi ndani pale.
This day, this is our
Amen.
Leo majira haya wakati wetu.
season, this is our time.
Glory.
Hallelujah.
Haleluya.
Muda wote una mikutano ya nini?
Maombi.
Wewe ingize tu hapo.
Amen.
Amina.
Wewe tu una mikutano. Uwe na ibada ndogo ndogo pale.
Haleluya. Yes sir.
Hallelujah.
Amen.
Kila siku wafanya tu hivyo. Kama Biblia inasema japo wajinga lakini hawatafanya nini?
Atapotea.
Hapo hapatapita simba wala mwana, hawatapita simba, bali itakuwa njia kwa ajili ya waliokombolewa.
Haleluya. Yes sir.
Kelele za furaha zitakosekanika vinywani mwao. Na hapa tuna kelele za furaha.
Amen. Amina.
Haleluya. Tumetoka kwa Mungu na tunarudi kwa Mungu.
Amina.
Praise be to God.
Mungu asifiwe.
Hallelujah.
Amina.
Amen. God on fire.
Uwe moto.
Love your wife. Love your wife.
Oh, upende mkeo.
I love you, baby.
I love you baby, nakupenda mpenzi.
I love love.
Nakupenda ua wangu.
I love city, city.
Nakupenda mwanana wangu.
I love children.
Nawapenda wanangu.
I pray children.
Nawaombea wanangu.
I pray baby.
Naombea mwanana wangu.
I pray wife.
Naombea mke wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Don't speak your wife, man.
Usiongee upuzi kwa mkeo.
Don't speak brother your wife, man.
Usimsemeje mkeo upuzi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to God. Hallelujah.
Mungu asifiwe. Hallelujah.
Our your son will the same thing.
Vinginevyo watoto wavulana wako watafanya jambo lile lile.
Hallelujah. Glory your bunch of black seed husband.
Oh, enyi kundi la wanaume mliorudi nyuma.
Madondo dume.
Ya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unapomnenea, unapomfokea mke vibaya, watoto wako nao wanakusikiliza, nao wataenda kufokea wake zao vile.
Vile
Upandacho ndicho, upandacho ndicho.
uvunacho utakachovuna.
Mke nao simchole mume mbele ya watoto.
Yes sir.
Speak nice to your wife.
Enyi wanaume, kundi la wanaume mliorudi nyuma, zungumzeni na wake zenu vizuri,
You are you all who have devil in your home.
au vinginevyo mtakuwa na kundi la mapepo hapa nyumbani mwenu.
I speak nice by here some follows.
Oh, zungumza naye vizuri, mnunulie maua. Yeah.
I love you baby.
Yes sir.
Unajua maua nini?
Eh.
Ukikumbuka hata siku ya harusi yako unamaliza ile inakuja tunampelekea. I love you baby.
Yap, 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 yap.
Hapo anaanza kuvuta mguu hivi.
Come on, come on, come on.
Na wapenda kuona ndio unafikisha miaka 19. Anacheka mpaka anadondoka.
Yes sir.
Hivyo ndivyo Mungu anavyopenda. Mungu anakupenda na unatakiwa upende. Upende familia yako.
Amen.
Usidanganye familia yako. Usiwe mnafiki kwa familia yako. Uwe mkweli.
Hallelujah. Yes sir.
Okay.
Sema.
Give me a someday candy. Oh sorry. Some candy.
Mpatie peremende kidogo. Wow.
Yaani ukija usikose chochote.
Hallelujah. Amen.
Usikose kitu cha kumpa.
Chote.
Elia.
Eh.
Mchungaji unanionea sasa. Nataka kuniaibisha. Nataka kuongea na wewe.
Hallelujah.
Yaani usikose chochote utakachoweka wapi? Napokuja kuone baby, leo hadi kwa mbaya hata hii pipi ya aibu.
Yeah.
Hata hii pipi ya nini?
Ivory.
Ile ya 50 tu. Sawa. Hallelujah. They watch your son line up.
Amen.
Hallelujah. Sasa ndiposa angalia watoto wako wakikaa katika mstari.
Then you will have the power tell your son to shut up.
Ndiposa utakuwa na nguvu za kumwambia mtoto wako funga mdomo.
Don't you speak to your mother like that.
Usizungumze na babako namna hiyo.
Is that right?
Hiyo ni sawa.
Amen.
Is that right?
Ndio.
Hiyo ni sawa.
Uwe unasimama kama watoto wanapenda sana kuona wakiona mama zao, mama anaongea tena. Saa ingine mama wanajaribu kuongea namna fulani, labda niseme kuna namna fulani akina mama, mzee Johnson anaweza kanielewa hapo, wanaongea Ili kusudi waangalie mtoto yupi aliye upande wangu, alafu ni upi mbaya wangu. Mama huwa anachezaga hiyo mechi, anaongea tu kwa namna fulani, kama hujajua
Yeah.
ilishanipataga mimi. Ni kwa sababu tu hapa niko mimbarani, siwezi nikaongea vile anavyoongea, lakini anaongea, lakini atakaa ataongea, alafu anaongea kwa makusudi, aangalie ni yupi atamfokea. Wewe baba ukisikia mtoto anamfokea mama, akamwambia shut up,
Funga mdomo.
Amen.
Naona mama anakuinua macho, anamtazama, anasema aha, mimi nilikuwa nataka kuangalia anasemaje, ataendelea kunifokea. Siku nyingine anakuropokea na kuambia watoto wako wananifokeaga.
Amen. Praise God.
Ni kweli dada, sio kweli?
Kweli.
Watoto wako wanafanyaga nini? Sio wa kwake, ni wa kwako.
Praise God.
Mzee Johnson, ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Ni watoto wa nani? Sio wa kwake.
Amen.
Anaukana uzao, anatimiza Isaya 47. Mwanamke aweza kusahau mtoto aliyemzaa miezi 9 na akanyonya, anamsahau kabisa.
Amen.
Sasa anasema ni wa kwako. Hapo amefanya nini?
Amen.
Amesahau kabisa. Kwa hiyo mchungaji, leo mama kutushambulia. Nisijashambulia. Nienda kumaliza ujumbe wangu.
Amen.
Huenda nimewachosha sana kwa kusikia neno gumu baya, uzinzi wa kiroho. Kama unasikiliza hizo chachu za Mafarisayo na hizo chachu zingine zingine huko, wewe ni mzinzi wa kiroho. Na Mungu hahukumugi mtu bila kumwonya. Baada ya onyo, shuhudia mauti itakayokuja nyuma yake.
Hallelujah.
Praise God, Lord.
Mungu asifiwe utukufu.
The Son of Man by manifestation of himself or as the revealed word. Paragraph 6.
Kifungu cha 6.
The Son of Man by a manifestation of himself as the revealed word.
Amen.
Yeah.
Amen. Praise God. Bwana wa Mungu kwa neno lililodhihirishwa.
Mungu amefunulia neno. What is the revealed word for?
Neno lililofunuliwa ni kwa ajili ya nini?
Na hapa tumefunuliwa neno. Kwa nini tumefunuliwa hili neno? Elohim said to Abraham,
Elohim akamwambia Abrahamu,
I will surely hide the thunder.
Je, ninaweza kukuficha ngurumo?
I know Abraham will teach his children.
Ninajua Ibrahimu atafundisha watoto wake, naye atawatoa Sodoma.
He'll get them out of Sodom. Don't you know what's going on?
Je, hujui kinachoendelea?
Michael Sodom said,
Mikaeli kule chini Sodoma akasema,
come here.
kuja hapa Lutu,
Lot, get out of here.
toka hapo.
Don't you know
Je, hujui?
the bride connect go until Lot come out?
Je, hamjui kwamba bibi harusi hawezi kuondoka hata Lutu atakapotoka?
Mpaka Lutu tutakapomtoa Lutu Sodoma.
Ya.
Amina.
Kamuzishe.
Amen.
Na tuondoki na huu ujumbe, naamini huko na kuenda utamkuta Lutu kwa vyovyote.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory.
Ninaamini kwa roho yangu yote
Amen.
Amen.
utamkuta Lutu aliyerudi nyuma.
Amen.
Na kwa vyovyote, kama sio ujumbe utakuja mwingine, kama sio huo utakuja mwingine.
Amen.
Lazima Lutu atatoka Sodoma, lazima Lutu atatoka kutoka kufanya uzinzi wa kiroho, lazima Lutu atatoka kusikiliza chachu za Mafarisayo. Kwa vyovyote lazima atatoka, na atakapotoka tu I am going to Rapture Express.
Kwenda kwenye unyakuo.
Brothers and sisters, I am going to Rapture Express.
Kwenda kwenye unyakuo.
The seven thunder to give faith to rapture.
Ngurumo saba zinapatia imani kwa ajili ya unyakuo.
Don't you know we are only waiting to get in order?
Je, hamjui kwamba sote tunangojea kuwekwa katika utaratibu?
Go get Lot.
Nenda kachukue Lutu,
Then we are going home.
ndipo tunaenda nyumbani,
There we shall be rapture.
ndipo kutakuwa na unyakuo,
There will be rapture.
ndipo kutakuwa kuna unyakuo.
Hallelujah. Kwa hiyo tunapaswa tukamshike Lutu nini?
Haleluya.
Mkono na mke wake na watoto wake na mali yake yote. Tupige wafalme wote kama Ibrahimu alivyofanya.
Glory.
Tupige miliki zote kama Ibrahimu alivyofanya.
Thank you, Jesus.
Turudishe na nyara zake zote. Mkewe salama, Lutu salama, watoto wa Lutu salama.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumshike Lutu tumrudishe banani tena. Amini uamsho wa ngurumo saba, abatizwe na Roho, ajae tena, akamilike tena, Roho akicheza ndani ya moyo wake.
Hallelujah. Hallelujah.
Father, let the fire fall. Father, let the fire fall. Acha moto ushuke tena. Come and see the revival. We shout to Jesus.
Glory. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you.
Mungu awabariki.